Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Maudhui ya leo tuliochagua ni almar'atul muslima kullul mujtama, mwanamke wa Kiislamu. Nasisitiza, mwanamke wa Kiislamu ndiye mpango mzima wa jamii. Kwa nini nasema hivi? Na nakumbuka nimetangulia kusema kwamba sisi ndio jamii. Wanawake, bila wanawake hakuna jamii. Kwa nini mwanamke ndiye mpango mzima? Kwa sababu kuongoka kwa mwanamke ndio uongofu wa jamii yote, na kinyume chake, mwanamke akipotoka ndio umepotoka jamii nzima. Ulimwengu umemweka rahani mwanamke kwa kumtoa nyumbani, kumleta, kumweka ubavuni kwake ili aweze kuuendeleza. Nieleweke vizuri. Tulikubaliana kwamba mwanamke hakuna mahali hawezi kufanya, nyanja zote tuko sawa. Sasa ulimwengu ulipojua hili, ukamtaka mwanamke afanye kazi sambamba ili kuendelesha ulimwengu mbele. Sasa mwanamke huyu naye Mwenyezi Mungu naye alimuumba kwa malengo yake. Alimuumba katika kuendelesha ulimwengu mbele ni kule kuwalelea wale watoto, ama kuilea jamii, kumlea mume wake, kumlea babake, kumwangalia babake, kuipeleka jamii mbele. Yeye kazi yake zaidi ni tarbia. Kwa sababu sifa ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotupa sisi wanawake, alituita al-ummu madrasa. Mama ni mlezi, mama ni mtaalamu wa kutaalamisha. Niwape sifa moja tu au mfano mmoja wa mama. Mama anapozaa, yule mtoto wake akimzaa tu, ukienda hospitali, tuseme amegonjeka mtoto, akipelekwa hospitalini, kwanza daktari kuuliza wewe ni mamake? Wafikiria ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu daktari ataka information kutoka kwako kumhusu yule mtoto. Yeye hawezi kumtibu yule mtoto kwa sababu hajui kusema. Lakini wewe Mwenyezi Mungu akakupa hikma, akakupa ghariza, akakupa ufahamu wa kumuelewa yule mtoto yualia ana nini. Utamwambia daktari, mimi nadhani huyu mwanangu tumbo la muuma. Mimi nimemwangalia nikimgusa masikio naona kama sikio la muuma. Ulijuaje? Pale ukimgusa sikio umeona yule mtoto yuatafshika, yuajigeuza, ana sura fulani yuafanya. Analolijua hilo ni mzazi. Daktari hawezi kumtibu yule mtoto na atakuregesha naye nyumbani kama wewe si mamake. Ni kweli ni urongo? Atakuregesha naye nyumbani. Atakwambia mimi siwezi, sasa wewe utaniambia nini kuhusu huyu mtoto? Usiku joto lake lilipanda, mikono yetu ni thermometer tuitumia kumpimia yule mtoto. Wamjua mtoto joto hili ni la homa, wamjua mtoto joto hili si la homa. Udaktari ulisomea wapi? Ndo tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipotuambia al-ummu madrasa. Madrasa, mwalimu anapokuja kufundisha pale katika wale wanafunzi anatoa madaktari, anatoa wanasaikolojia, anatoa mawakili, anatoa manasi, anatoa washonaji nguo, anatoa wachoraji, anatoa kila sampuli pale ndani. Kwa hivyo don't underestimate yourselves. Sisi mama ni walimu tosha. Kwa hivyo kazi yetu kubwa ni gani? Ni ya ulezi. Swala ala Muhammad wa ali Muhammad. Ulimwengu ulipomweka rahani kumshughulisha na majukumu ambayo ni ya kilimwengu, maslahi yake ya nyumbani yalipotoka. Mwanamke uko busy viwandani, yani ana shughuli nyingi. Ukitoka nyumbani asubuhi, wewe ukifika kazini hakuna pa kukaa, si mahali pa kupiga story. Watu utakachokitoa pale kazini ulipofika.
Sasa viwandani, tuko ni viwandani, ama kama tuko katika taasisi zozote ambazo tumeajiriwa, mwanamke uko busy, hajifahamu, anafanya kazi kuifanyia kazi ulimwengu. Na ukamwachia na familia inalingania uchache cha kile ambacho aweza kuwapa kwa mapenzi yake, huruma yake, ulezi wake, atfi yake. Akaibakisha nyumbani, familia haina yenye kuitekeleza dauri lake ambalo ni muhimu liwe kule nyumbani. Kama sijaeleweka, mama anapotoka kwenda kazini anambakisha mtoto wake wa miezi 6, miezi 2, mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, hata wale wa miaka 16 ambao wamewapeleka shuleni. Lakini cha msingi muhimu kwanza tuangalie hawa wadogo. Mtoto kuanzia akizaliwa mpaka miaka 5 amuhitajia kiasi kikubwa mamake. Lakini kwa sababu hatuna wakati na kwa vile ulimwengu umetuonesha watu hitajia sana mpaka ukatuletea vitu vya kutusaidia. Tunapaka vya kutoa maziwa kumwekea frijini, yani yule yaya anayekuwa nyumbani anaweza kumpatia maziwa yako kumpatia maziwa yako filhali wewe hauko. Tumemwangalia vizuri sana katika maisha ya kula, maisha mahali pa kuishi, mtu anaishi naye, japokuwa kuna changamoto kubwa katika hawa tunaowatia majumbani kutuangalilia watoto wetu. Ukumbuke mtu yule unayemwatia pengine si mzazi, si kwamba si mamake, si mzazi haswa. Kwa hivyo hata hajui ile imani ya mzazi. Kuna mwingine ni mzazi lakini kila mmoja na roho yake. Mtoto ni wake aliyemzaa, wa mwingine hajui kumwangalia na kumtunza. Kwa hivyo huwa tuna dhiki na wasiwasi pia wale tunaowaachia ndani ya nyumba. Pili, yule uliyemwachia haezi kumpa mapenzi yako. Kwa sababu niuliza, mtoto tunapomzaa, ukimzaa mtoto pale unapoanza kumnyonyesha, mwangalie anavyokuangalia. Anakuwa zile attraction, anafuata ile hanan Mwenyezi Mungu aliyomruzukia kutoka kwako. Yeye hukuangalia akaona katika uso wako furaha kumbeba mtoto kama yule. Sasa tumemchukua, tumemnyonyesha miezi 2, mbio tusharudi kazini. Yuaitafuta, umembakishia pira. Yuamtafuta yule ambaye yuampa yale mapenzi. Kwa hivyo hawa watoto tutawanyima mapenzi, tutawanyima utulivu, tutawanyima himaya. Mtoto kitu cha kwanza, hata wewe mtu mzima, likikutokea jambo zito, wa kwanza unamuita nani? Sasa huyu mtoto tulipotoka sisi kuutengeza ulimwengu, tulimwachia nani? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Halafu mwisho sasa, huyu mtoto anapokosa mapenzi, anapokosa hanani yako, anapokosa atfi, anapokosa utulivu, anapokosa kinga ndani ya nyumba, kidole kinalekezewa nani? Sasa hivi twalekezewa vidole vingapi? Watoto walioingia katika mihadarati, watoto ambao hawataki kusoma, asa mamake hadiriki, haambii babake hadiriki ndani ya nyumba, hadiriki wa mamake, hako hana time na mtoto. Kwa nini? Kwa sababu al-ummu madrasa, lazima tulekezee vidole, ni lazima tulekezee vidole. Kwa hivyo panapoharibika kidole kinarudi kwa nani? Kwetu. Jana tuliongea sana kidole cha mwenzetu, eh? Leo nataka tujizungumzie wenyewe na tujitathmini na tujirudie, tujikumbuke. Na nilisema sipingi wanawake kufanya kazi, lakini naelezea ukweli wa mambo na ulimwengu kutuharibikia. Nakumbuka darasa yangu ya siku ya kwanza niliwaelezea ulimwengu wa magharibi ulivyoharibika ulianza wapi. Ulimwengu wa magharibi ulivyozoroteka. Na msione watu wafanya kazi mkaona kwenye ma TV. Nendeni mkaone kule. Mwanamke alivyopewa haki ambayo ni haki ya haieleweki, ana haki kumliko mwanamume.
Tutathmini, tuyasomeni, tufuatilieni vovote vile utakavyokuipata ile information ya watu walioko magharibi. Tuna watu Waswahili wenzetu wako magharibi, si ndio? Tuwaulizeni kinachowakumba, kinachowafikia. La kwanza, mwanamume kinachomfikia. Mwanamke time yoyote akiinua simu aseme mwanamume yuanifanya hivi na hivi, yuwafungwa. Mtoto akiinua simu, babangu yuanifanya hivi na hivi, yuatiwa jela. Hii kiwamu itakuwa iko wapi? Huna ruhusa ya kumwambia mtoto wako wa kike au wa kiume hilo usilifanye, kumkemea huna ruhusa. Na ukimkemea mara ya kwanza, ya pili amechoka, akupigia simu tu, babangu huyu anitafashakili, sina makini, sina amani ndani ya nyumba. Baada ya kufungwa, pengine akifunguliwa ataambiwa ile nyumba waiona, nyumba ya mkeo na ya wanao, ione paa. Huna ruhusa kukaribia, wala huna ruhusa kumkaribia mwanao wala mkeo. Huu ndio ulimwengu tuutakao? Ndio ulimwengu tuutakao. Mama uko chumba hiki, mwanao uko chumba kile kingine na mwenzake ambaye si mumewe. Yafuatilieni, tuyafuatilieni yanayoendelea kule ambayo sisi tumeyapenda na tunataka kuyaigiza. Tuyafuatilieni kwa undani sana. Kuna watu wamerukwa na akili, sababu alimuona mwanawe wa kike ameingia na boyfriend wake chumbani na shughuli zinaendelea, mpaka akakereka, amwambia mwanangu huyo yukuchezea. Wajua alichokifanya? Alipiga simu, baba alitiwa ndani, baba yuanisumbua. Nani atawasimamia watoto wetu? Angalieni sisi sasa mujtamai wetu, ambao wababa wakitukera kidogo, ameoa mke wa pili, mimi hanitimizi, kwenda kuzengea mwingine, natoke natoke. Ushamtoa baba ndani ya nyumba, sasa yamenishinda, hu mtoto ndani atanisaidia? Hatuna mwenye kuwakemea watoto. Mimi mtoto wangu nakumbuka nimewatajia jana, mtoto wangu wa kiume huja akanishika kwa nyuma hivi, akaniambia ama matoka. Amekuwa barobaro zimwezi. Sasa hebu imagine kama aweza kunishika akaniambia mama toka, Nancy toke, nitamtishia nikimuinulia kibati. Hebu amwambie babake toka aone. Tumeelewana? Tuelewana tunapokwenda sisi? Twawatoa hawa wazee wa ndani ya nyumba tuwatupa nje, kisha sisi hutushinda. Kwa sababu sisi kazi yetu si ya kiwami. Sisi kazi yetu ni ya kupeana mapenzi, ni ya kumvutia mtoto awe karibu na sisi. Mtoto kila siku ukimkemea na ukimpiga hawi karibu na wewe. Sisi kazi yetu ni ya kumdekeza ndani ya nyumba baba, mtoto, ya kuangalia vizuri na kuwapa mafundisho. Ikiwa wewe huna mafundisho, mwenyewe hujasoma, mtoto utampa mafundisho gani? Tujirudie nafsi zetu. Tutampa nini huyu mtoto anachokihitajia katika uelewevu? Manake urongo, mtoto utakachokumwambia kikamwingia kwenye akili, na twawajulia sana. Ikiwa twamjulia mtoto akiwa na mwezi, akiwa na miezi miwili, hatumjui anapokuwa na miaka 12. Si kweli kwamba hawa watoto watushinda? Hawa watoto twawaelewa vizuri sana. Anapokuja kukudanganya wajua vizuri sana. Lakini nifanye nini? Hilo ndo question tunalojiuliza. Ni kweli ni urongo mama wenzangu? Nikubalieni. Sasa nifanye nini? Kwa nini tubakie nifanye nini? Kwa nini hatuwezi kustahimili? Kwani huu ulimwengu jamani tumeletwa ni mitihani. Mume akioa mke wa pili ni nini? Aje amwangalie mwanawe ndani ya nyumba, kwa nini umtoe? Kisa na maana ameoa mke wa pili. Wala sipigii debe wanaume wawe wake wa pili, kwa sababu mara nyingi pengine husahau majukumu yao, tutasema ni hivyo. Lakini na wao watie akili, kwa sababu sisi na wao tuko pale kuendeleza umma. Si mimi na yeye, ni wale tuliowazaa. Lazima kila baba awe ana huruma na awe ataka kumtakia mwanawe mazuri. Unapotoka mzazi wa kiume, yule mtoto wako umemwandikia nini? Halafu tumesema kullukum ra'in wa kullukum, umemwatia nani masulia ya riaya? Usoweza kustahimili, usimuoneshe vituko mkeo ndani ya nyumba.
Sababu mitihani ni pande zote mbili. Sisi wenyewe hatuwezi kustahimili, wao wenyewe ndo hawautafuta sababu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Malengo ya mwanamke kuwa na mwenye kukaa ndani ya nyumba na kunini ni kwa sababu ya kuiendeleza jamii. Ni lazima na kubeba majukumu yake, wapende wakatae. Tupende tukatae, ni majukumu tunayo. Unapokwenda kazini jipangilie wakati gani utakapokurudi nyumbani utakuwa na wakati na huyu mtoto, upate kumwelezea aliyoyakosa siku nzima, upate kumpa mapenzi aliyoyakosa siku nzima, upate kumpa huruma na kumpa moyo na kumpa backup kwamba mimi niko. Lakini ukirudi kutoka kazini kinachotokea nini? Nimechoka huko kazini, tafashi hili limetokea hili leo, kesho likatokea lile, hata sijui mitihani, mara nimekosea hapa, mara ukija nyumbani wewe negativity imejaa kwenye kichwa chako, umechoka. Sasa yule mtoto kinachofuata nini? Akikaribia, akiwa ni mdogo, shika simu, shika simu, shika simu, nenda naye. Akiwa ni mkubwa wampiga. Hamwishi hivi, hamutaki kuniona nikiingia kwenye hii nyumba. Basi tena shetani husimama. Hakuna shetani. Hakuna shetani asimamao. Ni wewe shetani aliyekuingia huko ulikotoka na tafasi zako. Akuhitajia mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwabeba kina Hassan na Hussein, alikiwaika paka mgongoni akitembea. Hebu niambie sasa hivi tukubalianeni, ulimuona baba yupi huko chini? Magoti amepiga magoti kama usifananishi na punda, lakini amejifananisha kama na hima, wamempandisha mwanawe nyuma ya mgongo, yeye tembea naye huku akitembea naye huku. Hayo ndio Mtume alikuwa akiyafanya. Tunao wanaotufanyia haya? Sote tumekuwa hatuna time. Ulimwengu wa mbio, ulimwengu wa fadhaa. Hakuna fadhaa, hakuna mbio. Tunayoyataka ni makubwa zaidi ya uwezo wetu. Ndio ulimwengu kawa una mbio. Una shughuli nyingi za nyumbani tumezisahau. Tumeutengeza ulimwengu, mashallah, uko mbele sana. Mashallah, hakuna nyumba, hakuna simu mbili, hakuna tabu, hakuna ma TV, hakuna wifi. Kwani tukiishi bila wifi tutakufa? Kwani tukiishi bila ya TV flat screen kuanzia huku mpaka huku tutakufa? Kwani yule mtu mpaka umuone amefika kama kimo chako? Tunataka kufika mahali ambako Mwenyezi Mungu mwenyewe alipoupanga ulimwengu, hakuupanga ulimwengu kwamba kila mtu yupanda juu. Sasa tena basi, kama kutaibiwa, kama kutanyang'anywa, kama kutadanganywa, ulimwengu bora uendelee. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo nataka tujifunze mambo mawili yanayomhusu mwanamke. Mwanamke wa Kiislamu zama za sasa na mwanamke wa Kiislamu wakati wa zamani ule, afwan, mifano ya wanawake wa Kiislamu waliofaulu. Japokuwa hii ya wanawake waliofaulu nataka tujizungukie sisi. Leo nataka kidole kili hiki cha gumba hiki ndo nakitaka mimi. Tujizungukie wenyewe sisi wanawake wa Uswahilini, sisi wanawake tuliopewa jukumu la kutangaza dini. Uislamu ulikuja kwetu zaidi tukaupokea, si ndio? Kwa hivyo ni jukumu letu kuitangaza, kuendeleza gurudumu la Uislamu ni jukumu letu. Kwa hivyo leo twajizungukia wenyewe, mienendo tunayokwenda, mambo tunayoyafanya, harusi zetu, matanga yetu, mavazi yetu, matangamano yetu na wanaume. Kweli tutafanya kazi, lakini ndivyo inavyotaka Uislamu. Yataka Muislamu afanye kazi bega na bega na mwanamume, mateko na kila kitu. Yataka tufanye hivyo? Yataka tuketi tupige story faragha kando kule? Nini hatu wazungumza kazi?
Baada ya kazi huzulika kazi, huzulika kazi nyingine. Je, ndivyo hivi tulivyopewa Uislamu tuende nao? Nimesema simkatazi mtu wala sisemi ni haramu kufanya kazi, lakini katika kazi kuna mipaka yake. Kwa hivyo twarudi wapi? Kule kwamba hatukusoma sheria ya sisi tunapokwenda kazini. Tuko pamoja? Hatujatathmini pale tunapokwenda kazini sisi wale tunaofanya kazi nao ni wakina nani na tutaamaliane nao kiasi gani. Mwenyezi Mungu alikataza hata mtu mwalimu kumsomesha faragha, kukaa mwanafunzi mwanamke na mwalimu mwanamume peke yao. Vile vile mwanafunzi mwanamume na mwalimu mwanamke wakakaa faragha wasomeshana Qur'ani. Hiyo ilikatazwa. Utanambiaje twaketi na kompyuta pale anionyesha Excel sielewi mimi? Tuko kona. Uno ni mfano. Kuna sheitani katikati. Kuna ile joto katikati yenu. Kuna mvutio mwingi sana. Sikuwa na nia mimi ya kufanya mambo haya. Wallahi kama leo nighilibu shetani. Shetani kweli yuko. Lakini kuna wa kwanza wa sisi tumwangalie tumemsahau. Anaitwa nani? Nafsi. Utamsingizia ibilisi masingizio yote. Lakini kuna ibilisi, kuna watu wengine aliwainulia mikono akasema hawa wako mbele yangu hawa. Kwa sababu ibilisi gani? Wa nafsi. An-nafsul amaratu bisu. Hakuna nafsul mutmainna ulimwengu wetu wa leo. Na ikiweko nafikiri ni 1 out of 1000. Nafsi iliyojikita ikakomaa, ikatoshelezeka na Mola wake, si rahisi kuipata. Kwa hivyo siseme mimi alhamdulillah swala zangu haziniamrishi kufanya makosa. Mimi sifanyi dhambi la zina, sifanyi jinaya kama hilo. Lakini uko kona na mwenzako, utashangaa vile kitakavyokubadilika. Kwa sababu wewe umejiaminia, lakini ulikosa kumdhibiti. Ulikosa kumdhibiti. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na wazungumzia wanawake sampuli tatu ambao katika utafiti wangu nilivyofanya nimepata hizi grupu tatu ndio grupu kubwa sana katika ulimwengu. Yaani zimejigawanya thuluthi thuluthi. Thuluthi ya kwanza ni mwanamke alfaudhawiya. Mwanamke alfaudhawiya ni mwanamke ambaye kwamba yeye mambo yanayoendelea ya kisaiko, ya kiulimwengu, mambo ya kisiasa, mambo ya nini, hana shughuli nayo. Wala si kwamba mwanamke huyu ni mjinga. Ni mwanamke amesoma, pengine hata yuwafanya kazi, yuwapokea mshahara wake mwisho wa mwezi, akirudi mwenyewe yuangalie lile lake. Lakini hakuna umuhimu kwake yeye ya ziada ya ulimwengu. Senti azipatao mwenyewe kisha kutia mfukoni mwake, leo aiskrimu, kesho tarbushi, kesho kuto, afwan kutaja hoteli za watu, ni mifano tu. Ni mifano, wala sisemi watu wasiende tarbushi. Wewe ni spender. Taki kujua kesho ya nani? Ya Mungu. Hey, huyu Mungu tumempa majukumu wewe. Hey. Haki ya Mungu. Na lao tungekuwa twaweza, hata angekuwa yeye tuvalisha nguo yeye Mungu. Wal iyadhu billahi min dhalika. Kwa nini kila kitu tumwatia Mwenyezi Mungu? Kesho yuko Mungu. Sala ala Muhammad wa ali Muhammad. Na wanawake namna hii aweza kuwa hata ni mtu ana pesa zake. Kuna wangapi wenye pesa zao ambao wao leo akisafiri kwenda Canada, kesho yuenda London, kesho yuenda Dubai. Hakuna mtu anaishi maisha haya. Hata kama una pesa, huna wakati wa kukaa nyumbani kwako. Wewe ni kustarehe tu. Hatukuletwa ulimwenguni kwa sababu haya wala malengo haya. Na wanawake na watu kama hawa ni karibia thuluthi ya wanawake. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mfano huu wa mwanamke hauleti manufaa katika jamii. Hata ukileta manufaa ni machache mno, sababu huna time wewe kuiangalia jamii yaendelea vipi. Huna time yanayoendelea ubavuni mwako. Wewe ni kuangalia lako mwenyewe, hasa siku hizi mashallah. Yani husu. Akienda kwa kitwa, kwa miguu. Mwenyewe mimi naangalia langu. Tuangalieni yetu. Kila mmoja angalie lake. Tukiupindua ulimwengu kitwa tini miguu juu. Hatukuambiwa kila mmoja angalie shughuli yake peke yake. Kama tuliambiwa hatungekwenda kuulizwa kesho uliishije na jirani yako. Tutaulizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa nini useme mimi naangalia langu? Au kumuyulia jirani yako kwamba amekula ama amewasha moto tu? Si kweli. Na leo hoyo jirani asubutu amwambie mwanangu neno, licha jirani hata ndugu siku hizi. Ndugu yangu amuinulie mwanangu, kwani alimzaa na utungu naye? Si ndo maneno yetu? Asubutu amgusie, humuonea, mbona wake ampigi? Hatuneni maneno hayo. Lakini tulipokuwa tuna baadhi au wachache walioongoka zama za nyuma, walikifundishwa na mtaa mzima. Sasa unu mtaa umekuwa ni wa hatari, na sikatai kuna hatari. Ziko hatari za kila aina, licha ya mtaani na unaoishi ndani ya nyumba yako. Kila sampuli hatari ziko. Lakini hatukuambiwa ndo tukatane, tusisaidiane, tusitambuane, tusiulizane. Ni lazima tufuatilie yanayolio ubavuni kwetu. Swalla ala Muhammad wa ali Muhammad. Almar'atul manziliya, hii ni nukta yangu ya pili. Ni mfano wa mwanamke anajitahidi sana, mwenye hamu na ghamu katika kulea familia yake, hata na matakwa yake yote. Mwanamke huyu yuko nyumbani kwake, afanya kazi hafanyi, lakini yeye yuko kwake mwenyewe. Mwanawe akija yomwangalia, homework amefanya, amesoma, sawa sawa, yafanya shughuli zake zote. Na hii pia ni thuluthi nyingine ambayo kwamba imekinai pale ilipofika, bali ya nyongeza nyingine na juhudi za ziada, na henda ikafaulu, lakini inategemea wapi imetia bidii zaidi katika majaribio yake. Namaanisha mwanamke wa kinyumbani, tuko ambao tuko nyumbani, pengine tuna kazi pale pale ndani ya nyumba, pengine twashona, twafanya biashara, pika labania, wengine upika vitu wakapeleka madukani wakauza. Yeye lake yuangalia lile lake. Na sijasema nafasi hii ni mbaya, nafasi hii ni nzuri sana, lakini pia tuna nafasi nyingine ambayo twahitaji kuiendeleza jamii mbele, ambapo tumeambiwa twahitaji hii jamii tuifikishe mbali. Na nafasi hii ni mzuri kwa sababu yule mtoto anapata mahitaji yake. Yule mtoto aliyoko pale ndani ya nyumba umemsimamia akaweza kufika mahali, huku mtupa. Si kama hawa hawana time, wale wa kwanza hana time na familia, au hata akiwa na time akija yeye furaha yake ni kwenda kuwafurahisha kula, kuwafurahisha wapi. Huyu anaangalia vizuri. Haya, mwanamke aina ya tatu, almar'atu alfaala, mwanamke mtendakazi, mchapakazi wa kisasa katika ulimwengu na katika nyumba yake. Mwanamke huyu naye ni yule mtekelezaji mwenye maelekeo na muono na malengo ya utendakazi kijamii na ya kibinafsi. Wako wanawake ambao ni wachapakazi sana, nyumbani kwao waangalia na nje pia waangalia, lakini wanawake hawa ni wachache ambao twayatekeleza majukumu yote haya, na si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, lakini twahitajika tukiwa hatutofika 100%, hatufiki 50% ya mwanamke huyu, tufikie angalau 30 kwa 100. Tujitahidi vilivyo, katika kutengeza mujtamai wetu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwanamke huyu ni makinifu na ni mbunifu na ni mwenye kuangalia na kufanya yanayopaswa katika jamii na nyumbani kwake. Wahitajika kuende hivi, mwanamke huyu ndio yuko kati mbioni yuwatekeleza. Yeye ana mashughuli yake, lakini na anasema katika ulimwengu kwahitajika watu wawe namna hii. Pia yuwafuatilia katika ulimwengu watu wawe wenye kusimamia, wenye kama nilivyosema juzi, kuna vikundi tunavyo, lakini maalasafi vikundi vyetu tumeviweka mva kupokea pesa na kujirembesha. Hatukuweka vikundi pengine vya kusimamia jamii. Kuna wanawake wafanya vikundi wakitekeleza kuangalia katika jamii yao. Hebu tufungueni mradi fulani, kuna watu hawana kazi. Tufungueni mahali fulani, kuna watu wana shida ya jambo fulani katika jamii. Pengine aende kutafuta madaktari waje huku wafanye kampu wasaidie. Ajua katika mtaa wangu, katika kijiji changu kina wagonjwa wengi na hawana uwezo wa kutafuta matibabu. Yeye ajuana na baadhi ya madaktari, aende wachukue wafanye camp wapate kuwasaidia. Wako wanawake hawa wanaokwenda mbio kwa ajili ya mujtama na vile vile wakawa wametekeleza majukumu yao katika majumba yao. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mwanamke huyu ana tabu, si kwamba ni rahisi kwake. Maadamu yeye ana malengo fulani ameyafanya, ameyaelekeza, harudi nyuma, hufanya bidii mpaka malengo kama yale akayatimiza. Na nilisema sisi wanawake tulitakalo hulitimiza. Ni kweli ni urongo? Angalia pale ndani ya nyumba, kukitakikaniwa kitu, hata kipite mwaka miwili, lazima kuna siku kitakuwa. Ni ndani yetu, iko ndani yetu. Ndio mwanamke una kero, mwanamke ukiingia ukitoka fabia hii alai. Ni maumbile tulionayo. Na maumbile haya hatukupewa kwa ajili ya kufanya ubadhirifu katika ulimwengu. Maumbile haya tumewekewa ni kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kama hizi. Pale unapokuwa na umuhitaji wa jambo au jamii yako ina haja ya kitu, basi wewe wafanya bidii juu chini, jamii yako ipate kuinuka. Kuna wanawake hufuatilia watoto ndani ya majumba ambao hawasomi, wakawatafutilia na basari, wakawatafutilia na watu wenye kuwasaidia, wakawapeka mashule. Lakini tuko wapi sasa? Mtoto hasomi, kuna watoto wangapi wamefaulu wako ndani ya majumba watafuta wenye kuwapeleka secondary? Kuna watoto wako ndani ya majumba watafuta watu wa kuwapeleka university. Mtoto yataka kusoma lakini family nzima haina uwezo. Tuko wapi sisi kina mama tuliona juhudi ya kufanya maendeleo katika ulimwengu? Tuko wapi sisi kina mama? Sasa tunasema tujitathmini sisi wenyewe. Naona wakati kidogo umenibana. Turudi hapa katika sheria zilombana mwanamke katika kufanya kazi. Sheria ya kwanza yasema kazi muhimu sana ya mwanamke ni tarbia, kama nilivyotangulia kuambia. Pia anaweza kufanya kazi zinazomweka karibu na nyumbani, juzi tumezungumza. Na pia akiwa amejidhibiti katika stara na hijab. Hapa ndipo ninapopataka, nilipotangulia kupataja. Jamanini, sisi husema utezewa na wanaume. Tumerudi ile asrul jahiliya. Kipita kwa huku mwanamume amekutia mkono unu, kipita kwa kule mwanamume amekutia mkono ule. Twastahili ama hatustahili kufanywa vile? Nikisema twastahili mtakataa, si ndio? Lakini pale unapochukua buibui la simi through ukalivaa ukaenda nalo kazini, huwa umemwambia afanye nini? Pale unapochukua buibui la mapambo ukavaa la rangi ukajirembesha ukapaka na lipstick na eyeliner ukatia mpaka lashes, tukaweka mpaka makope, wenda kazini wewe.
Sasa na kazi ya kuweka kope asubuhi na jioni hatuiwezi. Wazungu wametuletea, watu angalia mwataka nini hiki, haya. Ngoja tuwabunishie na hiki tutawaletea. Sasa uenda zikatiwa na zile zisotoka, tohara hakuna tena. Bora yes, kazini ndo kumpepesea nani kazini? Yamuhusu nini yule mwanamume aliyoko kazini kukuona wewe macho yako ni mazuri? Yamuhusu nini yule aliyoko kazini? Juzi nilitaja habari ya hijabu, ilikuwa ni moja katika vitu na mambo ambayo twayarembesha nayo. Yamuhusu nini akuone wewe ni mpambe, wajua kuvaa mtandio wa 10,000? Haimuhusu bwana. Kitu kipya mumeo pengine hata hajakiona, mbio uko nacho kazini wewe. Buibui mpya wenda unayo kazini. Wengine ni hao tukifika mabuibui pia, mviki kutwa mimi joto kama nini. Tukubalini, tumejisahau. Tumejisahau thamani yetu. Tumejisahau utu wetu. Perfume nakwambia mimi mwanamke nikiona nataka kukuandama, nikisikia nataka kukuandama. Ya Rabbi Mola wangu. Sasa yule mwanamume umemwambia nini? Asipokuja karibu paka akakunusa, umemwambia nini? Nimekupakia wewe baba, je enjoy. Wana makosa? Enjoy. Tuongee tuko kazini, isitoshe makofi. Bana wewe kofi kwenye bega hapa umeshamshika. Ufika kwenye bega wewe umefika kwenye bega. Sasa utaka wapi tena usifike? Fika kila mahali bwana. Kisha wanaume siku hizi, na siku hizi tena hata tumekuwa hatuwataji tena, kwa sababu siku hizi guu ni mbili au tatu. Ni kweli wanawake tukubalini, sijatukana mtu. Huwa kuna bosi wa kazini na bosi wa nyumbani. Ni kweli ni urongo? Hiyo imekuwa ni common. Ni sote. Nikisema ni sote, yani ni majority tunayoyafanya kazini. Iko wapi tena ruhusa ya Mungu alotupa kufanya kazi ikiwa twenda kazini kufanya haya? Iko wapi tena ruhusa ya kufanya harusi ikiwa tutaketi sisi na magurupu yetu, wanaume pale, wanawake hapa, tena haya na madera yetu na ile mingine yanayoitwa sijui nini ambayo yako kitambara transparent, mtu kuangalia paka ulichokivaa ndani. Wewe umo kitandio kiko pengine hakuna kamwe. Haya tena tuko maharusini. Harusi zetu hatuzifanyi mpaka kuwe kuna na wanaume watungulia. Tena ukijua harusi ya leo debe la kikweli, kutakuwa kuna na watu kwanza ni kawandani. Sisi kule kwetu tusema hivyo. Yani kwenye ukumbi nje kule. Sasa wajua leo kila mtu ataniona. Twajiuza, kwa lugha nyingine, twajiuza, tupende tukatae. Tunapokubali mtu atufanyie harusi kwenye uwanja, tukajifunga na mikombo tukacheza, tukavaa na tight, tukavaa na backless, tukafanya ya ziada. Mwanamke mwenyewe amefanya harusi yake uko holini, wewe ukatoka nyumbani na mtandio wako, tuna ile nguo ya harusi, kwani ina nini? Siko sawa. Kisha naingia kwenye tuktuk, nikishuka na shuka holini, ule mwenye tuktuk mwanamke, wale walioko ndiani wamefunga macho yao, wale utakapokusikilia ukishuka kutakuwa hakuna mwanamume, na wakiweko pia na wao funga macho. Kwanza alianza DJ. Ni DJ mmoja sasa atatutaka sote? Hata tutaka sote, lakini ataandama mmoja mmoja mpaka tumalize. Hawashindwa, hawafanyi hivyo. Aweza kawa uko na wewe na rafiki yako na anti yako na ndugu yako, nyote wakati mmoja, hamuna habari. Tulowapambee ni nani? Tulowapambee watoto wetu na wao wafanye wanayoyafanya. Mama leo ukienda kazini watia kope, sasa mimi wanikera nini anga kichora hicho ki eyeliner tu? Ni eyeliner tu mama. Hatuambiwi hivyo. Tutawalea vipi hawa watoto tukiwa tumesahau majukumu yetu, tukiwa tumejisahau sisi ni wanawake, tukiwa tumesahau sisi ni lulu kashani? Sisi jamani tumetukuzwa. Jana niliwaambia tumesifiwa na maimamu, sisi ni raihana. Tukubalije hawa watu watuchezee kama ambao sisi ni taka na uchafu?
Unaochokorwa na kila mtu ni urojo, ni uvundo nje. Sisi ni uvundo? Kwa nini tukubali tuchokorwe na kila mtu? Manake twasema wanaume aenda kwenda na wewe na wewe na wewe, na sisi twayafanya. Mwanamke mmoja akawa na 11. Wengine ukwambia kwa upe, huyu akileta mchuzi, huyu atalipia wifi. Huyu akilipia wifi, huyo ngaa atantimizia na mimi kuvaa dera harusini. Fikiria maisha yamepanda. Jamanini, ya kutekwa utungu. Twacheka, lakini hizi nyoyo zetu ndani kama za chanwa. Si haki tunavyotembea, si sawa tunayoyafanya. Baada ya kuwa haya majukumu niliyoyataja wanawake ambao twahitaji tuyafanye, twaiozesha jamii, twaiharibu ni sisi wanawake. Twamkusudia mwanamume aliyoko kwenye tuktuk, kondakta wa matatu, nani nani, wao ndo watukusudie kutukosea adabu. Wao ndio wapotoke ziada, kwa sababu sisi tutakapokuamulia kuwanyoshea kidole, kumwambia mtu shika adabu yako, ukawa wewe kwanza adabu yako unayo, wafikiria atakufanya nini huyu? Atasubutu? Atasubutu hata kukuangalia? Wanaume ghudhu absarakum, na wanawake inamisheni, lakini sisi ndo wa kwanza twataka kuona kila kisichoonekana, twataka kukiona. Tumcheni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, turudini nyuma, tukiivuvua nafsi, tukiamsha roho, tukijikumbusha kwa kila sampuli ya kujikumbusha ile dhati yetu ya wanawake wetu. Sisi ndio majukumu, sisi ni wafalme. Nikisema kwa lugha nyingine, sisi ni wafalme wa huu ulimwengu. Sisi ndio tutaupekesha tutakavyo. Kubalini mkatae, ni kweli ni urongo? Twapekesha huu ulimwengu tutakavyo. Mwanamume wajua kila mbinu za kumwingia kukutekelezea ulitakalo, hatujui. Twajua kwa kila sampuli kumfanya akafanya vile tunavyotaka. Kwa nini hatuwezi kuwafanya hawa watoto wetu ama waume zetu ama baba zetu wakawa wataheshimu dini ya Uislamu kupitia sisi? Haitushinde hilo, na twaliweza kwa vizuri sana. Kwa hivyo turudini wanawake wenzangu, pamoja na mimi. Si mimi sisahau, mimi pia usahau, mimi pia hughafilika. Kila mtu, waliochaguliwa ni maasumina peke yake na mitumi ambao ni maasumina pia, lakini sote uteleza. Wewe utakuja kuniambia leo, ule anayeketi mimbarini ndio mwenyewe wa mambo hayo. Aliyekupa wewe tikiti aliyoko mimbarini ufanya wewe, aliyekupa tikiti ni nani? Ikiwa yeye amejipa tikiti, amejipa mwenyewe, na si kwamba hatohesabiwa. Kesho ana hisabu 9 wa 90. Tena wenye hisabu kubwa ni wenye elimu na wenye mapesa. Wewe utakwenda pale, ameishi maskini mimi dhiki tu ulimwengu hunu. Lakini ukiishi kwa kinaya, kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kile alichokupa, kesho utaambiwa pita, ole wako. Mapesa tele, ulimwengu uliustarehe utakavyo, utaambiwa simama. Shilingi 10 ulinunulia nini? Shilingi 5 ulifanyia nini? Hii shilingi ilikuwaje ikaingia hapa kwenye haramu? Utamwambia Mwenyezi Mungu, iwi ya Rabbi, paka hili waniuliza? Asikuulize kwa sababu gani? Mwaiona faida ya mtu kuishi na kinaya? Hakuna akatae bwana kuishi kwenye masofa ya 300,000 na 400,000. Hakuna. Kwa sababu Mungu hangalituahidi kesho tutakwenda kwenye zikombe za dhahabu na almasi, tutapewa nyumba zilizotonona lulu na marjani. Hangelituahidi kiwa mwanadamu hana haja nazo. Hata mitumi ambao duniani walikuwa hawana haja nazo. Ahadi hii ilipewa kwa sababu mwanadamu ni mpenda mazuri. Kwa nini hatuyapendi mazuri ya milele? Twayapenda mazuri ya leo leo. Alhamdulillah, dunia hii imekuwa fupi. Tikiti za kwenda akhera ziko haraka sana.
Kila asubuhi wasikia watu wamekufa, mpaka vitoto vidogo kila asubuhi wafa. Accident, kila kitu, watu hufa kabla ya uzee, kabla ya maradhi. Utasikia mtu ana maradhi makubwa, kensa kwa kitandani, utaabanika. Leo usikie mtu papa, gari imemgonga ameenda. Wewe umtarajia yule ndo ataenda mwanzo, kumbe umeenda wewe mwanzo. Umeenda leo kumzika mwenzako, wewe ukifika jioni kwisha. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Imamu Ali asema mauti yako karibu na sisi hata zaidi ya sisi kupepesa. Alipoulizwa wayaonaje mauti, alisema mimi naona nikifumba moja hii haitofunga tena. Twapepesa mara ngapi kwa siku? Ikiwa Imam Ali asema mauti yako karibu na sisi kiasi cha kupepesa, ukiifunga tu hivi imeenda. Si kwamba Israeli paka aje avute ukucha, sijui kidole cha gumba cha mguuni, tena apande paka afike kitwani, tena paka itoke roho. Wewe no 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 no. Hakuna story hizo. Ni kun fayakun kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, najiedhea nafsi yangu pamoja kuwaedhea wanawake wenzangu. Tusomeni ahkamu sharia za wanawake haswa zinazotuhusu. Tusomeni yote yanayotuhusu. Tusomeni pia yasiyotuhusu, nimesema. Kwa sababu hata hawa vijana wa kiume hatujui namna kuwapelekesha mpaka tuyasome yao. Kwa hivyo tusomeni kwa kila nyanja. Tuweni wataalamu kama vile Mwenyezi Mungu alivyotusifu. Sisi ni madrasa kamili. Tujikumbukeni hadhi yetu, cheo chetu alichotupa Mwenyezi Mungu. Twaambiwa ukijifinika, ukijistiri, ukijistahi, wewe ndiye ambaye uliyependeza zaidi kuliko yule aliyeko barabarani. Wa ila yanayomkumba yule anayetafuta asubuhi na jioni, huyajui yanayompata. Kujidai tu mbele za watu. Tujiedhee nafsi zetu. Tujirudieni tunayoyafanya ya madhambi na makosa, Mwenyezi Mungu atughufirie. Tunayoyafanya yasiyokuwa, Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi, tukumbuke turudi nyuma. Tunayoyafanya yasiyoeleweka, Mwenyezi Mungu atujalie tuyawate. Tunayoyafanya yasiyofaa jamii hii yetu na tunayokusudia kuyafanya yanayoharibu jamii yetu, kwa sababu ulimwengu wa sasa pia tuko sisi wanawake tuliyesimama kuwaharibia vijana. Mwenyezi Mungu atujalie turudi nyuma, tuyawate, tuyasahau, tuyape nyongo. Na Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika haya tunayoyataka, na Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kutaka mazuri na makubwa ya zaidi ya mazuri, tuyatekeleze na atuafikie. Nimeambiwa kama kuna maswali mnaweza kuuliza, lakini nafasi ni tatu peke yake.
Assalamu alaikum.